Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo naomba tuongee karibu zaidi, tufungue mioyo yetu, tusikilize kwa makini kisa hiki chenye mafundisho mazito kutoka katika maisha waliotutangulia.
Daudi alipochoka, uzee ukamfika, nyumba ya kifalme polepole ikatikisika. Adoniya akajipa cheo bila ruhusa, akasahau ya Mola, akafuata matamanio yasiyopimika. Magari na askari akajikusanyia kwa pupa, kwa siri na hila akajijengea daraja la kupita.
Biblia inatuambia kwamba wakati Mfalme Daudi alipokuwa amezeeka sana, palikuwa na mwanawe mmoja aitwaye Adoniya. Huyu alikuwa mzuri wa sura, wa kuvutia machoni pa watu, akiwa mtanashati. Lakini ndugu zangu, si kila kinachong'aa ni dhahabu. Ndani ya moyo wake kulianza kukua kitu hatari sana, kiburi. Akaanza kujiona kwamba yeye ndiye anayestahili kuwa mfalme, bila kumshirikisha Mungu, bila kuuliza, bila kusubiri muda wa Mungu. Adoniya akaanza kujipanga kivyake vyake, akaanza kujijengea nguvu, akakusanya magari ya vita, wapanda farasi na walinzi wa kumzunguka. Si hivyo tu, akaanza kuwavuta watu wenye ushawishi kama vile Yoabu mkuu wa jeshi na Abiathari kuhani, ili waunge mkono mpango wake.
Sherehe zikapangwa, madhabahu zikachinjwa sadaka, lakini jina la Sulemani likafichwa kwa hila na fitina. Nathani akaona, Bathsheba akalia kwa uchungu. Ebo, ahadi ya mfalme lazima itimie bila kungoja. Daudi akashtuka, akatoa amri kwa mamlaka: Sulemani ndiye mrithi wa kiti changu, nasema bila shaka. Kioni wakampeleka, mafuta yakamwagika kwa baraka, nderemo zikapanda, ufalme ukasimama bila tashwishi wala shaka. Oh, mwana kwetu, tamaa ya moyo huleta maangamizi. Ukitamani visivyo vyako, mwisho kilio na vilio visivyo na mwisho. Oh, sikia sauti ya Mola, usipinge njia zake kwa jeuri. Ufalme si wa nguvu wala ujanja.
Ndugu zangu, dhambi huanza pole pole, lakini mwisho wake huwa mbaya. Adoniya akaenda hatua nyingine kubwa zaidi, akaandaa sherehe kubwa ya dhabihu, halafu akajitangaza kuwa mfalme. Lakini angalieni kwa makini, hakumwalika Suleimani ambaye Mungu alikuwa amemchagua. Hakuwaita wale wote waliokuwa upande wa haki. Kila kitu kilifanywa kwa siri, kwa hila, kana kwamba Mungu haoni. Lakini nasema tena ndugu zangu, Mungu hawezi kufichwa. Nabii Nathani na Bathsheba Mama yake Suleiman walitambua hatari iliyokuwa inakuja. Hawakukaa kimya, walikwenda haraka kwa Mfalme Daudi na kumkumbusha ahadi yake kwamba Suleiman ndiye atakayekuwa mfalme. Na hapa ndipo tunapomwona Daudi akiamka kwa ujasiri. Hakusema tutaona kesho. Hapana, alichukua hatua mara moja. Akaamuru Suleiman apandishwe juu ya nyumbu wa kifalme, apelekwe Gihoni na atawazwe kuwa mfalme mbele ya watu wote. Ghafla anga likajaa sauti za shangwe na nderemo. Watu wakapaza sauti wakisema, Mfalme Suleiman aishi, Mfalme Suleiman adumu. Ndugu zangu, shangwe hii ilikuwa kubwa sana mpaka ardhi ikatetemeka. Na wale waliokuwa upande wa Adoniya waliposikia hiyo sauti wakatawanyika, wakakimbia, wakamwacha peke yake.
Mpango wake ndio ushindi wa kweli. Sauti ziliposikika, ukweli ukaonekana. Sulemani ni mfalme. Watu wakatangaza, Adoniya akakimbilia madhabahuni kwa hofu, akitafuta rehema mbele za Mungu. Akasamehewa kwa neema ya kwanza, lakini moyo wake haukuacha tamaa. Alipotaka tena njia isiyo ya haki, alianguka. Maana Mungu si wa kudharauliwa. Bwana ndiye anatawala, si kwa nguvu wala si kwa ujanja. Sauti yake itoshe. Mpango wake ndio ushindi wa kweli. Ninakutegemea e Bwana wangu, si kwa akili zangu wala njia zangu. Mapenzi yako ndiyo nuru yangu, uniongoze nisimame ndani yako na kuachia yote mikononi mwako, ndoto zangu, maisha yangu, kwa kuwa unajua mwisho tangu mwanzo, na kusudi lako ni jema milele. Bwana ndiye anatawala, hakuna kama wewe, hakuna mfano wako. Hey, mpango wako ni kamili na ushindi wangu upo ndani yako, sio kwa nguvu, ni kwa roho yako, sio kwa hila, ni kwa neema yako. Nitakufuata siku zangu zote, maana mpango wako hauwezi kushindwa. Daudi alipochoka, uzee ukamfika, nyumba ya kifalme.
Hapa ndipo Adoniya akatambua kuwa amekosea. Kwa hofu kuu akakimbilia madhabahuni, akashika pembe zake akiomba rehema. Na hapa tunaona moyo wa Suleiman, moyo wa rehema. Akasema, tutadhuriwa kama utaishi kwa uaminifu. Adoniya akashuka, akanyenyekea, akarudi nyumbani kwake.
Hakujua mwisho wake uko wapi, wapi kwake. Oh, MwAnA kwetu, tamaa ya moyo huleta maangamizi, ukitamani visivyo vyako, mwisho kilio na vilio visivyo na mwisho. Oh, sikia sauti ya Mola, usipinge njia zake kwa jeuri. Ufalme si wa nguvu wala ujanja, ni wa mpango wake. Mwingi rehema, Mola mlezi. Sherehe zikapangwa, madhabahu zikachinjwa sadaka, lakini jina la Sulemani likafichwa kwa hila na fitina. Nathani akaona.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. Huh? No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Lakini ndugu zangu, hapa sikiliza vizuri. Rehema sio ruhusa ya kuendelea na dhambi. Baada ya Mfalme Daudi kufariki, tamaa ya Adoniya haikuisha. Ile ile roho ya kutaka madaraka ilirudi tena. Akaenda kwa Bathsheba, akamwomba amsaidie kumwomba Suleiman ili amruhusu kumwoa Abishagi. Lakini nyuma ya ombi hili kulikuwa na siri. Katika utamaduni ule, kufanya hivyo ilikuwa sawa na kudai ufalme. Suleiman alipotambua hilo, hakuchukulia poa. Aliona wazi huu ni uasi, huu ni mpango wa kuchukua kile ambacho Mungu hakumpa. Ndipo akaamuru Adoniya auawe. Na hapa ndipo safari ya kiburi ilipofika mwisho wake.
Listen. Hii sio hadithi tu, ni somo la maisha. Check it. Daudi mzee. Yeah. Daudi mzee, throne inaanza shake, palace vibes zinatetemeka, no mistake. Adoniya akajipa crown bila ruhusa, akasahau Mungu, akaingia kwenye haraka, akajenga jeshi, akakusanya influence, power ya fake, ila hana divine evidence. Yoabu, Abiathari wakaingia side yake, lakini plan ya Mungu haibadilishwi na mikakati yake. Unaona nje, Mungu anaangalia ndani, moyo wako ndio verdict, si mwonekano wa mwilini. Unaweza fake kwa watu, kapiga show kali, lakini kwa Mungu hakuna script, ni ukweli tu ndani.
Ni ukweli tu ndani.
Bwana ndiye anatawala, sio kwa nguvu wala ujanja.
Anatawala.
Ukijipandisha juu utaanguka chini, lakini ukimwamini utainuliwa kweli. Sikiliza sauti yake, mpango wake ndo njia, ni njia. Ukitaka visivyo vyako utaanguka, lakini mapenzi yake ndio ushindi wako. Sherehe zinaendelea, sadaka zinatolewa, lakini chosen one kimya, anapuuzwa. Nathani akaspot Bathsheba kalia, ahadi ya Mungu lazima isimame. Daudi akaamka akasema final word.
Sulemani ndiye king.
Yeah, that's the word. Gihoni wakamwaga mafuta, anointing ikashuka. When God decides, hakuna wa kuzuia plan yake kusimama. Hakuna delay, hakuna cancel ya mbinguni. Alichosema atasimamia mpaka mwisho wa dunia. Timing yake perfect, sio kibinadamu. Ukikimbiza mambo utaanguka. Trust the system ya Mungu. Trust the system ya Mungu. Bwana ndiye anatawala, anatawala. Sio kwa nguvu wala ujanja, hapana. Ukijipandisha juu utaanguka chini, lakini ukimwamini utainuliwa kweli. Bwana ndiye anatawala, anatawala. Sio kwa nguvu wala ujanja, hapana. Ukijipandisha juu utaanguka chini, lakini ukimwamini utainuliwa kweli. News ikavuma, Sulemani ndiye king, crowd yote ikapiga kelele like a victory ring. Adoniya akakimbia altar kwa hofu, akiomba mercy, akiwa chini kabisa, no bluff. Akapewa grace, akaambiwa castrate, lakini tamaa moyoni bado ilikuwa heavyweight. Aliporudia tena njia ile ya zamani, akafall tena, maana Mungu si wa kudharau kama ninakutegemea, sio kwa akili zangu. Njia zako ni juu kuliko mawazo yangu, na kuachia yote, ndoto zangu, maisha. Uniongoze Baba, usiniondoke kama. Sulemani akasoma movie yo mapema, hii sio ndoa, ni power play tena. Amri ikatoka, justice ikasimama, Benaya akatekeleza, mwisho kafika ghafla. Yoabu akaanguka, histori ikafunga page, Abiathari akaondolewa, akatoka stage. Ufalme ukasimama kwa haki na utii, God's plan ikashinda milele, that's reality. Bwana ndiye anatawala, hakuna wa kubadilisha njia zake. Sio kwa nguvu, ni kwa roho, sio kwa hila, ni kwa neema. Ukifuata mapenzi yake utashinda, ukikimbiza mambo utaanguka. Yeah, kumbuka hilo.
Baadaye Suleiman aliimarisha ufalme wake. Yoabu naye aliuawa kwa sababu ya makosa yake ya awali, na Abiathari akaondolewa katika ukuhani. Mungu akauthibitishia ufalme wa Suleiman. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunajifunza nini? Kwanza, kiburi huangusha. Usijione wewe ndiye, usijitangaze mwenyewe, subiri Mungu akuinue. Pili, mipango ya gizani huishia aibu. Hakuna siri mbele ya Mungu. Tatu, heshimu mipango ya Mungu. Alichokipanga Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kukibadilisha. Nne, usidharau rehema. Ukishasamehewa bariki, barikiwa. Tano, tamaa ya madaraka ni sumu, inaweza kukuangamiza kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, kisa hiki kinatuita leo tuishi kwa unyenyekevu, tuishi kwa utii na tujifunze kuridhika na kile Mungu ametupangia. Maana mwisho wa yote sio anayejiinua atakayesimama, bali ni yule atakayenyenyekea mbele za Mungu. Bwana wabariki sana. Amina. Makala haya yametayarishwa na ndugu yenu Adeladius Makwega wa Mbagala, na kutakia siku njema.
Listen. Hii sio hadithi tu, ni somo la maisha. Check it. Daudi mzee. Yeah.
Yeah, Daudi mzee, throne inaanza shake, palace vibes zinatetemeka, no mistake. Adoniya akajipa crown bila ruhusa, akasahau Mungu, akaingia kwenye haraka, akajenga jeshi, akakusanya influence, power ya fake, ila hana divine evidence. Yoabu, Abiathari wakaingia side yake, lakini plan ya Mungu haibadilishwi na mikakati yake. Unaona nje, Mungu anaangalia ndani, moyo wako ndio verdict, si mwonekano wa mwilini. Unaweza fake kwa watu, kapiga show kali, lakini kwa Mungu hakuna script, ni ukweli tu ndani.
Ni ukweli tu ndani.
Bwana ndiye anatawala, sio kwa nguvu wala ujanja.
Anatawala.
Ukijipandisha juu utaanguka chini, lakini ukimwamini utainuliwa kweli. Sikiliza sauti yake, mpango wake ndo njia, ni njia. Ukitaka visivyo vyako utaanguka, lakini mapenzi yake ndio ushindi wako. Sherehe zinaendelea, sadaka zinatolewa, lakini chosen one kimya anapuuzwa. Nathani akaspot Bathsheba kalia, ahadi ya Mungu lazima isimame. Daudi akaamka akasema final word.
Sulemani ndiye king.
Yeah, that's the word. Gihoni wakamwaga mafuta, anointing ikashuka. When God decides, hakuna wa kuzuia plan yake kusimama. Hakuna delay, hakuna cancel ya mbinguni. Alichosema atasimamia mpaka mwisho wa dunia. Timing yake perfect, sio kibinadamu. Ukikimbiza mambo utaanguka. Trust the system ya Mungu. Trust the system ya Mungu.
Bwana ndiye anatawala,
Anatawala, sio kwa nguvu wala ujanja.
Hapana.
Ukijipandisha juu utaanguka chini, lakini ukimwamini utainuliwa kweli.
Bwana ndiye anatawala, sio kwa nguvu wala ujanja, hapana.
Anatawala, Ukijipandisha juu utaanguka chini, lakini ukimwamini utainuliwa kweli. News zikavuma, Sulemani ndiye king, crowd yote ikapiga kelele like a victory ring. Adoniya akakimbia altar kwa hofu, akiomba mercy, akiwa chini kabisa, no bluff. Akapewa grace, akaambiwa castrate, lakini tamaa moyoni bado ilikuwa heavyweight. Aliporudia tena njia ile ya zamani, akafall tena, maana Mungu si wa kudharau kama ninakutegemea, sio kwa akili zangu. Njia zako ni juu kuliko mawazo yangu, na kuachia yote ndoto zangu, maisha uniongoze Baba, usiniondoke kama Sulemani akasoma movie yo mapema, hii sio ndoa, ni power play tena. Amri ikatoka, justice ikasimama, Benaya akatekeleza, mwisho kafika ghafla. Yoabu akaanguka, histori ikafunga page, Abiathari akaondolewa, akatoka stage. Ufalme ukasimama kwa